Nilipogeuka nikaona anaanza kugonja akirudia nyuma.
Nterera ikarita, ndeba umusoda twari kumwe kera yamufashe,
Tayari nikaona mwanajeshi tulikuwa naye amemkamata,
ngo agire ngo aramufata barananirwa bombi baragenda, ndamufata
akamzidia kilo, wakaanza kuyumba wote, nikamchukua
ngo tuje kumwisa hasi,
karibu tumfikishe chini,
numva ko asohora urwuka.
nikasikia anatoa hewa.
Ndamubaza se Bienvenu uhuye n'iki?
Nikamwambia Bienvenu, nini nakufikia?
Ntiyamvugishije.
Hakunijibu
Uko iryo jambo yavuze ngo Jesus,
isipokuwa hilo neno alilosema Jesus.
Bienvenu ntiyavuze, arika hasi.
Bienvenu hakusema, akashuka chini.
Ngo agere aho ngo ahumure agiye kundeba,
Alipotaka kufungua macho kuniangalia,
sanga amaraso yose yisutse mu maso.
nikakuta na damu inamjaa machoni.
Ndavuga ngo Mana, ni iki kikibaye?
Akasema, Mungu ni nini hii?
Ngo twike hasi, Bienvenu ararangiza.
Tulipofika chini tu akakata.
Bienvenu ntiyiganyiye.
Hakulia, hakunungunika.
Bienvenu yari abizi kuko ari umugeni wa Kristo agiye kugenda.
Alikuwa anajua kwamba ni bibi harusi wa Kristo.
Imana yo mu ijuru ishimwe. Bienvenu yagiye ari umugeni.
Bienvenu ameenda akiwa bibi harusi wa Kristo.
Bienvenu yagiye abizi.
Alienda akijua
Itorero rya El Shaddai,
kanisa la El Shaddai.
mupowe sana.
Pole,
Tumewapatia pole kwa sababu Mungu alisema kwamba Bienvenu atamaliza miaka 33.
nihangane, kuko Imana yari yabonye ko azamara imyaka 33.
Le 5 Bienvenu amemaliza mwendo wake wa dunia.
Ndabizi neza ko yasoje urugenzi rwe mu isi.
Bienvenu ntiyari umwana wanje gusa.
Bienvenu hakuwa mtoto wangu pekee.
Njewe ubwanje sinagize ibyishimo byo kubona umubyeyi.
Mimi binafsi sikuwahi kupata furaha ya kuona mzazi.
Ntabwo nabanye n'umubyeyi wanje, sinanamubonye no mu maso.
Sikuwahi kuishi na mzazi wangu, sikumuona hata kwa macho.
Sinagize ibyishimo byo kubana n'abasaza banje.
Sikuwahi kuwa na furaha ya kuishi na kaka zangu.
Ariko abana banje bari barabaye basaza banje,
Lakini watoto wangu walikuwa kama kaka zangu,
bamara umubabaro wose.
wakanimaliza huzuni yote niliyokuwa nayo.
Ariko nuko niko byagenwe.
Lakini ni hivyo imeonekana.
Ndabihanganishije.
Basi natoa pole kwenu.
Bienvenu, ugende neza.
Bienvenu, wende vizuri.
Wari umukunzi wanje, wari musaza wanje, wari data.
Ulikuwa rafiki yangu mpenzi, ulikuwa kaka yangu, ulikuwa baba yangu.
Hari umwanya yabwiraga abandi akababwira ngo muze mureka twegere mama kuko ariwe yari imfubyi,
Kuna wakati mmoja alikuwa anawaambia wenzake, acheni tumsogelee mama kwa sababu ni yeye yatima
ngo ariko tumumare umubabaro.
na tumumalize hii huzuni.
Bienvenu, wankoreye byinshi
Umenitendea mengi
kandi upfuye tudafitanye ikibazo.
na unakufa sina shida na wewe.
Ugende neza, Imana yo mu ijuru izakwakire.
Wende vizuri, Mungu wa mbinguni akupokee.
Icyo nzi cyo,
Nachojua kabisa
mfite umubabaro ariko sincitse intege.
nahuzunika, lakini sifi moyo.
Icyo niteguye ni uko tuzabana mu ijuru.
Nachojua tutaishi na wewe mbinguni.
Napfushije impfu nyinshi, ariko impfu z'abana banje ziri mu kuntangaza.
Nimepatwa na maafa mengi, lakini vifo vya watoto wangu vinanishangaza.
Umwana wanje wa mbere yahwereye yahaye aseka, afite ibyishimo byinshi.
Mtoto wangu wa kwanza amekata roho akiwa anacheka kwa furaha.
Yari yararwaye ariko umunsi wo gupfa araseka gusa, aragenda ararangiza.
Alikuwa amegonjwa, lakini siku ya kufa alikuwa akicheka mpaka akakata.
Uwa kabiri yarangije ahaye asenga.
Wa pili amemaliza akiomba, na Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane. Uwa gatatu yarangije ahaye yirega.
Watatu alimaliza akitubu.
Sinari mpari ariko abo bari kumwe banzaniye ushuhuda wiwe.
Sikuwepo, lakini wale walikuwepo wamempa ushuhuda.
Bienvenu arangije adusezeye kandi yihanye ibintu byose.
Bienvenu amemaliza akitubu na kutuaga kila kitu.
Nkaba mbwiye Mugema ahari
Namwambia mume wangu Mgema alipo,
ngo yihangane, dufite ibyiringiro.
basi avumilie, bado tuna imani, tuna matumaini, tuna matumaini.
Dufite ibyiringiro. Imana iyo ikoze ibi ngibi
Mungu akifanya jambo kama hili,
iba ifite ibindi yateguje.
anakuwa ana mipango mingine.
Ntiducitse intege, dufite ibyiringiro.
Hatuvunjiki moyo, tuna matumaini.
Hariho urubuga bagiraga abana ba makuru ba nyina wabo.
Walikuwa na platform pamoja na watoto wa mama yake mdogo.
Serugo ndababwiye ngo mwihangane,
Nawaambia Serugo mvumilie.
kandi ku rubuga rwanyu
Na hapo kwa hiyo platform
ntimucike intege.
Msife moyo.
Icyo muzabura muzampamagare ndi Bienvenu.
Mtakachokikosa muniite, mimi ni Bienvenu.
Muzabana n'barumuna ba Bienvenu,
Mtakuwa pamoja na wadogo zake, mtakuwa pamoja na mama yake.
muzobana na nyina wa Bienvenu, muhumure turi kumwe.
Farijikeni, tuko pamoja.
Tukaba tuvuze nanejejwe n'ikintu kimwe gusa,
Nimefurahishwa na kitu, kuona
kubona abantu bari aha ngaha bangana gutya baje.
watu wako hapa,
Bienvenu yagiye nka ministre.
umati wa watu kama na huyu ameenda kama minister.
Nabonye abantu baje guherekeza Bienvenu nyumva ndakomeye.
Nimeona watu walikuja kumshindikiza nikasikia anaimarika.
Nkaba nihanganishije umuryango wa Manyana yanje
Natoa pole kwa jamaa ya baba yake mkwe
ahari muri Canada,
anapoishi Canada,
yihangane n'umugore we n'abana.
avumilie na mke wake na watoto.
Ibi niko Imana yateguje.
Ni hii ulikuwa mpango wa Mungu.
Nkaba nihanganishije Mukamarehemu Pascal,
Natoa pole pia kwa mke wa marehemu Pascal.
mbwira Mugisha ngo yarakatubaza akatubwira ngo se mwebwe ntimuza muhamba.
Alikuwa akiniambia, ananiambia nyinyi hivi hamuzikaki.
Birambabaza cyane, ndavuga ngo kubera izo mpamvu
Nikasema kwa hiyo
nzihangana nzana umurambo wa Bienvenu umwana azabibone.
nitavumilia mpaka nilete maiti ya Bienvenu waione.
Mugende mubwire kwizera
Muende muwe na imani
kuko tuzamubona Bienvenu, tuzamusanga mu ijuru.
kana kuwa tutamkuta mbinguni.
Imana ituganze twese abari bacitse intege, dukomere kuko dufite inzira tuzacamo.
Mungu awe nasi. Sisi wote tuliokuwa tukivunjika moyo tuimarike kwamba tuna njia tutakayopitia.
Ntitubereye kuba ngo tugire umubabaro turenge
Hatupashwi kuzimia kwa hali ya huzuni kama wale wasiokuwa na matumaini.
nk'abatagira ibyiringiro. Ni ukuri Bienvenu, urupfu rwa Bienvenu njyewe rwantejeje nyine intambwe ntarindimo.
Kifo cha Bienvenu mimi imenifanya kupiga hatua nyingine ambayo sikuwa naipiga.
Abana banje bantejeje kwizera ntaringira.
Watoto wangu wamenifanya niwe na hali kubwa ya imani ambayo sikuwa nayo, na leo nakuwa mwenye imani,
N'ubu mfite kwizera kandi nzi kuko tuzabasangayo.
ninajua tutawakuta.
Nkaba mbabwiye abantu bose, shikama mwatakaje umuntu,
Na ninawaambia watu wote, shika mmempoteza mtu,
nabuze ngo mugende mwihangane,
nasema mvumilie, mvumilie,
mwihangane, Imana yo mu ijuru yamukunze.
Mungu wa mbinguni amempenda.
Bienvenu yanicaje ambwira ikintu kimwe, arambwira ngo arimo kumva umutima w'umubwira ngo afashe imfubyi n'abapfakazi,
Amewahi kuniketisha akaniambia nasikia roho yake namwambia wasaidie wajane na mayatima.
ngo azabone abana b'imfubyi b'abapfakazi b'abasirikare ukuntu bagenda,
Akaniambia anavyotazama gisi wajane na mayatima wa wajeshi wanavyotembea, anajisikia kuhuzunika.
ngo akumva arababaye. Arabikora abitaye hagati,
Akaifanya, angalau anayacha njiani, lakini nachojua,
ariko icyo nzi kuko abo yasize
najua aliowaacha
bazabikomeza bakabijana imbere.
wataendelea na kuendelesha kazi hiyo.
Tukaba duhaye abasirikari bari hano pole, mwapfushije umwana wari ufite amajambere yo kubajana imbere,
Tunatoa pole kwa wanajeshi wote hapo. Mmempoteza mtoto wenu, alikuwa ni mwana maendeleo kwenu,
ariko uwo abakunda Imana nayo nizikunda.
lakini mjue kwamba yule mnayempenda pia na Mungu anampenda.
Ngaho Yesu abagirire neza mwese.
Basi Mungu awatendee mema nyinyi wote.
Bienvenu agende neza, tuzamusanga mu ijuru.
Bienvenu aende salama, tutamkuta mbinguni.
Amen.
Asante.
Kumbuka kama Mungu iko, tunasikia, tunajisikia moyo inakuwa. Bwana sifiwe. Tuko kwa siku kuu ya mdogo yangu Bienvenu. Bienvenu tuliishi naye siku za kutosha. Mimi ni mkubwa yake. Mimi nimewalea wangali watoto. Tangia Bukavu, Minembwe, Uvira. Ni wandugu kwa baba yetu. Me siku za mingi niliishi mwabo. Mama Nyabadenjwa nilea siku za mingi. Bwana sifiwe. Me kwa leo nasikia huzuni sana. Gisi tuliishi naye pale. Wakati alitoka Kampala kwa masomo, alinikuta hapa kunyumba. Nilikuta hapa wazazi wakarejea kwenye kazi huko, na mama kaenda akatuacha munyumba mimi na Bienvenu. Bienvenu tunaikala naye miaka 4 pale kunyumba, si wawili. Bienvenu alikuwa anajua shida zangu zote, alikuwa anajua kila kitu yangu yote, na mimi nilikuwa najua yake. Tuliishi naye mzuri, tuliishi naye siku za kutosha. Bienvenu alinisaidia kwa mingi, na mimi nilimsaidia kama mdogo yangu.
Kwa siku za mwisho hizi za kutoweka alionyesha mambo mingi ya kuonyesha kama anataenda. Mimi sikutafakari hiyo, nilikuwa najiuliza kama atafuata mke wake kwenye iko Canada. Aliniambia mambo mingi sana. Aliniambia mambo mingi. Neno la kwanza alikuwa ananielezea grand frère, témoignage utanipatia ni nini utatoa kwenye watu. Akasema eske unataka kufa wala? Akasema ndiyo. Mie niambie tu, sijue nielezee siku naishi na wewe, unaweza nitemwanyie namna gani? Mwai siku za mwai demwa ndio alianza ile maneno. Nikamwelezea Bienvenu, mimi ndio wewe ndio napata pa nielezea témoignage yangu kwa juu mimi niko mkazi yenye iko nguvu, tunaenda kwa vita kila mara. Wewe haukufe, mimi ndio ndakufa mbele yako. Wewe nielezee chenye unaweza nisema kwa siku tuliishi na wewe. Wakati niliona anainsiste sana, nilimuelezea ndaweza sema kama tuliishi nawe mzuri. Ndio témoignage naweza kusema ya kwanza. Yengine ulinisaidia kwa mingi kama mdogo yangu, magumu yangu yote ulikuwa unaijua. Wakati niligonjesha mtoto, mwai miezi 2 naisha, niligonjesha mtoto wangu wa Zwita na akatoweka na akaenda, anisaidia vya mingi sana. Na nikamuelezea wakati mtoto wangu aligonjwa, ulikamata ya kwanza kumsaidia na kumtunzisha. Wakati alikuwa Bujumbura ulivuka, wakati aliingia Kigali ukavuka, na ukaacha mchango wako wa kutosha makuta. Na wakati alifariki, wewe ndio ulienda wa kwanza ukanisaidia vya majiko vya mingi. Pale ndio niliona kama wewe na mimi tuko damu moja. Bwana Yesu asifiwe. Nimuelezea vya mingi sana mwa siku za mwisho. Mwai mwezi alikuwa anataenda Kalemi, alimaliza karibia 2 semaines hasinzii. Alikuwa analamuka ma 5 heures juste, anagonga kwenye chambre yangu, ananielezea grand frère, mimi nakosa usingizi, nifungulie tuikale. Nasema mimi ningali na usingizi, nifungulie tuikale tuongee, kuna maneno tutaongea na wewe. Nafungula, nilikuwa nafungula na kwenye kitanda, yeye anaikala pembeni, anaanza niongelesha vya familia, tunaongea vya mingi. Mimi hakuwa ananielezea neno kama anataka toweka. Mimi yenyewe alikuwa ananielezea vyote. Nilikuwa nadhania Pepetre alikuwa ananificha anatafuta bibi yake Canada. Me tunaongea vya mingi, ma 6h30 anatoka naenda kwenye shamba yake, na mimi naingia kwa douche naenda kwa kazi. Hii maneno alimaliza karibia 2 semaines yote iko ananigonga kwenye shamba yangu. Na alikuwa anamsikiliza kwenye shamba yake, hakuwa anasinzia. Alikuwa anatia nyimbo za Mungu, tukiachana ma 21h 22h naenda kwenye kitanda yangu na naenda kwa shamba yake. Alikuwa anatia nyimbo za Mungu ti asubuhi. Pale njoo niliona kama alikuwa ananilaga. Bwana Yesu asifiwe. Pale hizi siku za kwenda anilaga asubuhi, papa alimuita, nilikuwa prévu twende naye. Mimi niliona kama sitaona kibarua, nilikuwa ndio kutoka kunyumba kwa akilio ya mtoto wangu. Mimi papa alikuwa anatushtisha naye na shangazi kega wa kega twende kwenye siku kuu za Bonane sisi wote. Mimi nikamuelezea sitaona kibarua ya kwenda huko. Sawa, alienda anielezea nimsindikize nimfikishe kwenye Paul Kasenga. Akasema wende, ilikuwa dimanche, mimi nataenda kwa kanisa. Akasema hapana, kuna neno yenye ndakuelezea munjia, twende msindikize. Nilimsindikiza kwenye poro. Ile neno hakunielezea. Tunaenda tu tunacheka, tunaongea, nikabaingiza mubato. Akifika mbele, wakati alifika mbele akanipepea na mimi nikampepea. Nikarudi kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ile yote nilikuwa naona kama mdogo yangu alikuwa ananilaga. Bwana asifiwe. Mdogo yangu anakufa ni Mkristo. Ali chenyele nilimpendea, alikuwa anaishi mzuri na familia militaire na communauté yetu Banyamulenge, Wakongomani wote. Sana sana nilikuwa napenda kama hakuwa anachagua kabila. Pale kwetu tulikuwa tunapokea kila mtu. Alikuwa na marafiki wengi, na nilikuwa namuelezea Petit Frere, uko mwanaume kabisa, tena utafanya kazi. Kwa juu hauchagule kabila, haukwake na tribalism. Kila kabila yote unaipokea kwenye nyumba. Kwa tunapokea wageni wengi.
Makabila yenye naachana, sio Wanyamulenge tu. Na wakati hizi za mwisho alifanya mafungo ya siku 9 mbele aende Kalemi, alinielezea mambo mengi juu ya El Shaddai, akaniambia nikisikia maneno ya Papa Alembe nasikiaka nafarijika moyoni. Anahubiriaka mzuri. Pale pale akisema anatia karedio kake kulikuwa mahubiri ya Papa Alembe, anaelezea sikia hii maneno. Tangu niingie mu El Shaddai nilisikia huko kitu nilifaidika rohoni mwangu. Na ninampenda pastor wangu Alembe na Wakristo wetu. Na wewe nakutakia ikiwezekana ukiwa nikute kwenye El Shaddai, utaona mambo ya mzuri na utafaidika. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo El Shaddai antuka mlitufariji, tunawapenda sana, mlitusaidia kwa mingi kuanzia kwa mchungaji, na tunafurahia tena sana kwa mambo mlifanya, antuka bina wakia kuroho. Bwana sifiwe. Tuna ya community yetu wa Wanyamulenge, mambo walifanya ni mingi kwa kusaidia kwa mingi. Wakaji wote wa Uvira, makabila mbalimbali, tuliona connaissance ya mdogo wangu Bienvenu, tukasikia tunafarijika moyoni. Bwana sifiwe. Tunashukuru sana kwa hiyo yote. Mdogo yangu Mungu ampokee mahali pa Mungu. Amen.
Amen. Asante. Asante ndugu kwa neno fupi. Tutaita Sir Berta atajiandaa apande tayari. Karibu dada Berta kwa ajili ya témoignage fupi, na les deux jumeaux batakuwa biko wanajiandaa. Baada ya dada Berta, les deux jumeaux batafata. Samahani tumepoteza muda mwingi kumwanzo, ndasi tuwe na gestion ya mzuri ya wakati ili turahisishe kumaliza haraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ni vigumu sana leo kuongelea juu ya Bienvenu, lakini nashukuru Mungu. Bienvenu sitamwongelea maneno ya mingi. Kwangu mie alikuwa zaidi ya grand frere juu tuliishi naye masiku ya mingi. Bienvenu alikuwa rafiki yangu, alikuwa conseiller wangu. Na masaa siku nilikufisha grande sœur, je me souviens, alikuwa proche yangu sana. Aliendelea kunifariji, akakuwa karibu yangu. Nakumbuka hata siku tulikiacheza vitu vya kiltiri hapa, Bienvenu alikuwa ananikazia sana juu nilikuwa Rwanda mbele nikuye, tulikuwa prévu twende tuchangie sikukuu na wazazi. Bienvenu aliniitaka akaendelea kunikazia sana, iko ananiambia nikuye nikuye. Sasa mimi namuuliza uko unaniita nikuye ni wai na masiku ya kuenda hayakaribia. Yana ananiambia hapana, ukuye niko na urgence, kuko urgence mimi napenda unisaidie. Nikakuya niko na wai, sikujua le pourquoi alikuwa ananiitaka. Siku nilifikaka nikamwambia sasa niambie ile urgence yenyewe alikuwa ananiitia. Akaniambia aseme kusema niambie urgence yenyewe alikuwa ananiitia, hakuna ingine urgence alikuwa ananikumbuka. Tuliishi na Bienvenu masiku ya mingi, mavakansi za mingi nilikuwa nakiaka tunabakia naye. Masiku za mingi alikuwa karibu yangu, alikuwa ananiongeleshaka, ananiconseiller, ananionyesha combien napasha kuwa responsable mu vitu vyote malgré je suis une fille. Alinifundisha vya mingi sana Bienvenu. Kenye kinatuma zaidi namkumbuka Bienvenu, alikuwa ananikazia kwa mambo ya Mungu. Je me souviens moi vacances nilikia hapa tunatenda naye kufete na wazazi. Bienvenu balikuwa na prière hapa mu El Shaddai. Kila siku katikati ya semene alikuwa ananikazia ananiambia Berta twende kanisa. Mimi namwambia bro, sasa mimi nenda kanisa. Mie siwezi enda mu El Shaddai na niko Methodiste. Anaendelea kunikazia ananiambia hapana, Mungu ni mmoja, twende mu El Shaddai. Tunakia hapa Bienvenu alikuwa mtu alikuwa anapenda vitu ya kanisa, alisaidia ku vitu ya maombi. Masiku ya mingi tulikuwa naye hata munyumba. Souvent nilikuwa naenda lala na kia nigongea kushambre, ananiambia nilamke tuombe. Ananiambia lamuka uombe, haupashi lala bila kuomba. Mpaka anakuwa ananiambia hata ulisinzia msalon, mbele uende lala haupashi lala bila kuomba. Tulikuwa naikala naye, tunaongea vya mingi. Je me souviens na siku tulienda Kalemi naye kufete na wazazi. Siku tulifikaka Tulikuwa fa mablagi ya mingi. Siku ya bonne année ilikuwa anniversaire yake. Mu anniversaire yake tukafete naye vile. Je me souviens na siku alikufaka asubuhi tulikuwa tunaongea naye ku telefone parce que nilikuwa mgonjwa. Iko naniita ku telefone kwa ananiambia sasa nilamuka aye akitoka kwenye iko atakia aniangalia juu aniulize gisi mimi naendelea. Vraiment siwezi pata vya mingi vya kusema juu ya Bienvenu. Bienvenu était un frère, était un ami, était un conseiller et tout pour moi. Lakini Mungu alimpenda kutuzidi. Tena nikushukuru kwa kila jambo. Kenye mimi nashukuru ni juu mimi nakuwa sikukuu ya Bienvenu. Huenda kwenye ningekuwa haingewezekana juu nione mwili ya Bienvenu. Mimi nashukuru Mungu kwa juu na mimi nakuwa yuko. Tena namtakia mapumziko mema. Mungu ampokee katika ufalme wake. Asante sana.
Asante.
Kwa jua huyu maisha kwenye takupeleka. Hapa mwezi ya 8 nilikuwa Kigali mstage, akaniita kwa jina alikuwa na mabulo yake huko, akaniambia petit frère, nataka tuonane. Siku ya kwanza tukaenda tukaonana, akaniambia nilikuwa nakukumbuka sana. Kaambia sasa unanitoa mkazi ya watu, akasema kuya tuongee petit. Tatu. Tukaendelea tuko na kutana kwa vingine vitu vyenye aliniambia nimfanyie huko Kigali, akarudia deuxième fois kwa hivyo hivyo, akanitoa tena mkazi, akaniambia pour 30 minutes alikuwa anaenda Kenya, tukaikala masaa mawili, iko ananiambia petit, ndio familia ya pili, mimi niko naenda, we na grand frère yako ndio mtabaki. Kaambia sasa grand, ungeniambia telefoni. Kwa jinsi tulikuwa tunafanya blague sana, lakini nashukuru Mungu mwenye alinisaidia, nikasikia alikuwa ananiambia, alinisaidia sana masomo yangu. Alikuwa ananipatia courage, ananiambia petit, utapata tu. Wakati nilikuwa nakosewa, anakamata hata pesa zake analipa, anasema siwezi acha usifanye examen. Akanionyesha hata marafiki zake huko Uganda, akaniambia ukikosewa na kama unipati kusimu upigie huyu mtu atakusaidia. Na ikaendeka hivyo mara kwa mara. Lakini nashukuru Mungu mwenye alikubali hii itokee, ijapokuwa na sisi tunaomboleza katika mioyo yetu, lakini grand frère aliacha legacy, aliacha legacy hapa. Kuna vitu ambayo alienda nafanya, na hata tukiendelea kuviangalia na macho yetu tutaona uhai wake. Sitapoteza muda sana. Kulikuwa wakati tuliwahi ishi na grand frère huko Uganda 2015, tukaishi naye mnyumba, akakuwa baba yetu, akakuwa grand frère yetu, akakuwa conseiller wetu. Na mara kwa mara alikuwa anatuambia petit, ukuwe tu exemplaire fasi yote, ukuwe weye, ukiendelea kuwa saa wengine sasa identite yako itapotea. Na alikuwa anapenda familia sana. Hapa juzi ndio nilikuwa naweka vitu yake, nikakuta kila mtu wa familia aliandikaka ombi lake akaiweka kwa hiyo sanduku. Alikuwa akiomba, anaandika, anasema Mungu saidia dadangu, saidia kakaangu, kila mtu na papia yake. Hii kanigusa kuroho, nikakuta heroes dies but their legacy remains. Nilikuta aliandika kwa juu ya familia yetu, matatizo yote akaenda iko naombea na ikitatuka, anaenda na shukuru Mungu kwa hiyo karatasi tena anaweka kwa hiyo sanduku. Kila kitu chenye Mungu alienda na jibia kwenye familia, aliendelea iko na jibu akisema Mungu asante kwa juu ulifanya hiki, akijibu, kwa sababu hii inaonyesha kama alikuwa na relation mzuri na Mungu.
Inanifundisha sana kwamba mtu tusimwangalie gisi anafanana, mtu tusimwangalie hapa nje, lakini kama mtu yuko na relation yake hapa nje, privé, relation privé na Mungu, anazidi watu wa mingi wenye wanaweza ingia hapa mkanisa. Neno ya mwisho, grand frère alinipigia wakati walikuwa Kalemi, akaniambia petit frère, alikuwa na papa ku telefone walitia group, akaniambia petit frère, sunaona wewe hakukua kwa juu na mimi nilikuwa kikazi hapo Kigali. Kaambia basi kwetu tuonana, akasema basi utanisubiria hapo hapo Kigali ni kwetu tuonana. Tukaongea gisi kikazi hata masomo yangu, akaniambia mude jour ndakuya nifike Uvira tutaongea zaidi. Busiku nilikuwa namaliza ni semaine, nilikuwa namaliza ni semaine na nililota tuko msherehe kubwa. Nikamwambia petit frère mmoja tunaishi pale Kigali, nikamwambia nililota tuko kusherehe kubwa, akaniambia hiyo ni ndoto tu. Busiku samedi before nikatoka kazi nikalala, kulamuka usubuhi nikalamuka mwili yangu haiendeki, nikakuwa tu sababu mwenye niko paralize mkono na mguu. Nikasema ni nini hii? Nikaanza mpigia busubuhi, akasema kwa kwenye niko naenda nikirudia tutaongea. Nikaenda kukazi na lakini nilikuwa nasikia mkono na mguu haviendeki. Kufika kukazi nikasema itaweza kuwa ni mchoko. Nikaenda nikauza chai. Kuuza chai kufika mubiro kwenye nilikuwa naikala ikanimwangikia ikanilunguza. Nikasema ni nini? Nikapigia kila mtu kwenye familia nikabakosa. Après muda kidogo petit frère akanambia grand frère anafariki. Nikatoa simu nikasema hii itakuwa tu ni kitu kawaida. Hapo hapo nikasikia tena petit sœur ananiambia unajua nini, grand anafariki. Siku hiyo agisi nilitia simu chini nikakosa nguvu, nikasema mtu mwenye tulikuwa tunaongea naye, lakini nashukuru Mungu kama alitusaidia grand frère alifariki na ni Mkristo. Kwa hiyo tuko na imani kwamba kuko siku ambayo tutampata huko mbinguni, kuko siku tutaishi naye milele, kuko siku yenye tutaishi bila kufa, kuko siku na vyenye alitufundisha vyote vitaendelea kuexist na sisi tutakuwa kwenye nyayo zake. May his soul rest in peace.
Kongamano lote amjambo. Naomba sisi wote tufarijike juu kama vile Lipasango ameshasema Bienvenu hajafariki. Kinawaza mkubwa pale vile mheshimiwa alisema kwamba kila mmoja mwenye ako hapa amewahi kutana naye kwa jambo fulani, kama si kanisani ni mfamie ama fasi mbalimbali. Bienvenu alikuwaka ni kakaangu. Kuachana tu na hiyo kwa brother yangu, alikuwa tena kama babangu. Kuanzia mwaka wa 2014, hakuna siku niliwahi ambia papa eti naomba school fees, frais scolaire, eti namuomba eti wanataka wanifukuze. Yeye ndo nilikuwa naita namwambia eti kaka, wakati ya kulipa franga ya masomo imefika, kaka nakosa nguo, kaka. Sasa yeye ndo kule alikuwa anaenda na tekniki, ni kama alikuwa zaidi ya mzazi, alikuwa karibu yangu. Kama vile Lipasango alishasema, mimi nilikuwa nimemaliza à peu près 10 ans, karibu ya miaka 10 sijafete na wazazi. Lakini fasi mingi mingi tulikuwa tunaongea tu na yeye Bienvenu. Ilikuwa wakati nilikujaka kupita Kalemi wakati ya sherehe, tukakutana na tukafurahia bonane pamoja, tukamfanyia surprise ya anniversary yake, tukafurahi kama jamaa. Ya ukiona vile tulikuwa, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba hizi vitu zitaza kuwa. Wakati ilifika tarehe 5 ya hii mwaka ya 2025, Ndio tukapata hii matatizo. Lakini kabla hii kifo ya Bienvenu ikaribie, the day before, make siku yenye ilifuatia, tulikana naye kwanza, akaanza kuniuliza tarehe ambayo kakaangu mkubwa Pascal alifariki. Nikamwambia ni kama ni mwezi ya tatu. Akasema lakini unadanganya, ni kama ni mwezi ya kwanza. Tukakamata telefoni yake tukaanza kucheck, kuangalia angalia, tukapata ni mwezi ya kwanza, 2020 mwezi wa kwanza le 25. Njoo hapo tukaendelea sasa kuangalia mahistoria zake vile tuliishi Uganda, nchi mbalimbali. Naanza kumsengenya nikimwambia, kaka unaona mwili yako vile ilikuwa mdogo. Vile tunaendelea kucheza kuongea tunaye pale vile. Lakini ye jambo yenye aliendelea tu kuniambia tu, alikuwa ananiambia ati Peti kuwa mwanaume. Peti kuwa mwanaume. Sasa hiyo jambo anawahi kuniambia sana, lakini hiyo siku alisisitiza sana akisema ati Peti kuwa mwanaume. Na sikujua kwamba ndio hivyo. Na siku ambayo alifariki nilikuwa kanisani, ndio nikasikia simu imepigwa na mzazi papa. Ye mwenyewe akaniita akaniambia ati kujeni kwa hospitali fulani na dadako Berta Bienvenu amefariki. Sikusikia mzuri juu ilikuwa zaidi ya mawazo yangu hiyo neno tu yenye alisema. Nikajikaza tu nikaenda nikakamata dadangu tukaenda kwa hospitali, tukakuta ni kweli amefariki. Lakini mimi vile niliona Bienvenu hajafariki ndani yangu. Alikuwa advisor wangu, alikuwa mshauri na zaidi ya kuwa mzazi. Na kuna vitu mingi ambazo zenye alikuwa ananiambia, kwa sababu mimi niliishi huko Nairobi sana na mloko yangu. Alikuwa ananiambia eti be responsible. Hiyo ndio neno alikuwa ananiambia eti ukuwe responsible. Akituma nauli ya mtoto ananitumia mimi, ananiambia tu nifanye hivi. Yengine kitu yenye huyo kaka alikuwa nayo ni kwamba alikuwa na kweli na alikuwa ordonné. Hata kama akikupatia pesa fulani anakuambia ati hii $100 itumikishe hivi, hata ukitumikisha kitu kizuri, kama hajakwambia vile atakwambia umekosea, unafanya kufanya vile. Anakuambia kama responsible anapashwa kufanya vile aliambiwa. So alikuwa mtu muhimu sana katika familia. Nikisema mambo mingi, alienda akishiriki kwa mambo mingi kabisa katika kanisa. Nilikuwa nimejua hii kanisa ya El Shaddai kabla nikiwa huko Nairobi. Alikuwa ananiambia mambo ya El Shaddai, ananiambia mambo ya huku wandugu. Nikimalizia, nafarijisha wazazi wangu wote kwenye wako, ingawaje mzazi mkubwa Papa Mugema hayuko hapa hivi, popote alipo na nafikiria na tunafuata, tunamwambia afarijike. Mama mzazi, wadogo zangu, wadada zangu, shangazi zangu, familia kwa ujumla, naomba mfarijike. Bienvenu hajafariki, ako ndani mioyo mwetu. May his soul rest in peace.
Asante. Ni huruma sana tunaposikia matemoignage kama haya, inaleta uchungu sana, lakini niko ninafurahi kwamba kila témoignage ikifika kumwisho unasikia mtu anasema, lakini ninamshukuru Mungu, ndugu yangu amekufa katika Kristo. Hiyo iko inatufariji sana. Kwa hiyo haiko rahisi kugérer aussi wakati unakutana roho inajaa maneno. Tuwe wavumilivu na pia tutajitahidi kuwa wafupi katika maneno tunayosema. Karibu Serbea.
Haleluya. Jewe ndavuga mu mvugo yacu, nimba hari usobanura yumfasha. Mtatusamehe Kiswahili yangu, sijui kama tunaweza elewana na watu wengi.
Sijui sasa kama kutakuwa interprète. Merci.
Mimi sitaongelea mengi, simvuga magambo menshi
Sitoongelea mambo marefu
kuko Bienvenu ni munini muri
ndani yangu.
ngize ngo mvuge Bienvenu notinda cyane, nofata Iminsi myinshi.
Nikisema nimzungumzie naweza kuchukua siku nyingi,
Byangoye kuba bref kuri Bienvenu.
na kweli ni vigumu kuwa mfupi kumzungumzia yeye,
None nahisemo gushimira abantu gusa.
na kwa hiyo nimeamua tu kuwashukuru watu.
Ndashimira ikanisa rya El Shaddai.
Shukrani kwanza kwa kanisa la El Shaddai.
Pastor, Mungu awabariki.
Amen.
Ndashimira umuryango wacu wa Kega.
Shukrani kwa jamaa langu la Kega.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Mu by'ukuri ntabwo nakwinjira mu bintu byinshi kuko hari ibikorwa byinshi mwakoze birenze ubwenge bwanje,
Kweli sitoweza kuzungumzia kinaganaga, kuna vitu vingi mlizovifanya zaidi ya mafikara yangu,
ariko Imana idakiranirwa ibahe umugisha mwese.
lakini Mungu asiyeziakiwa awabariki.
Ndashimira abaturage ba Uvira,
Shukrani sana kwa wakaaji wa Uvira.
ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge ndetse n'abakongomani bose ku bumwe.
Kwanza kwa wakongomani wote na halafu kwa kabila letu la Kinyamulenge.
Umuntu wese wagize uruhare kuri ibi birori by'umuvandimwe,
Kila yoyote aliyewajibika kwa sherehe za ndugu,
Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Mungu wa mbinguni amubariki.
Bienvenu yari umuntu yari yaravutse kwa Kega,
Ni mtu alikuwa amezaliwa kwa jamaa ya Kega,
avuka mu muryango wa Mugema,
akazalika kwa jamaa ya Papa Mugema,
ariko yari umugisha.
watu wote.
Ndashima kuko Imana yamudutijije iki gihe twamaranye nawe,
Nashukuru kuwa Mungu ametuazima kuishi naye wakati huu wa maisha yake,
akaba arangije igihe Imana yamudutijije,
na kuwa kwa sasa amemaliza muda ambaye Mungu ametulazimu yeye,
kandi akaba yasoje urugenzi rwe neza.
na leo amehitimisha safari yake vizuri.
Baza bavuga ngo heri mwisho kuliko mwanzo.
Bavuga ngo ni byiza kugira iherezo ryiza kuruta kugira itangiro ryiza.
Mu by'ukuri abarumuna baje ni abantu tuza twegerana cyane muri famiye,
Kweli huwaga nakuwa na ushirika mkubwa na wadogo zangu kwa jamaa,
kandi nkunda kubaganiriza cyane.
na inakuwa na waongelesha sana.
Ariko ndashima Imana kuko ku minsi ya nyuma ya Bienvenu
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu karibu siku za mwisho za Bienvenu
nagize amahirwe yo kuganira nawe cyane,
nimepata bahati ya kuongea naye sana,
kandi tugira ibiganiro tutari dusanzwe tugirana nawe.
na tukawa na mazungumzo yasiyokuwa ya kawaida.
Ndibuka ari umunsi twaganiriye nawe,
Nakumbuka siku moja tulizungumza naye,
telefone yanjye yari yuzuye umuriro urazima.
nilikuwa najaza moto kwa simu mpaka simu ikachapa.
Mubwira ibikorwa twari twaravuganye na mukuru wiwe Pascal,
Nikamwambia mambo ambayo nilikuwa napanga pamoja na kaka yake Pascal,
agenda tutabigezeho.
na akaenda kabla kuhitimisha.
Ndamubwira ati ubu biradusaba imbaraga kugira ngo tuzagere kuri bino bikorwa by'umuvandimwe yasize.
Nikamwambia inatubidi tuwe na nguvu kubwa ili tufikie malengo yale tuliyokuwa tunazungumza na kaka.
Mu by'ukuri yaranyemereye turegerana turaganira.
Amenikubalia, akanikaribia, tukaongea.
Mwa bantu mwe, Imana ni nyemaboko.
Ndugu zangu, Mungu ni mwenye nguvu.
Hari igihe ntekereza imbaraga z'Imana nkumva zirenze ubwenge bwanje.
Nikifikiri nguvu za Mungu nasikia ni zaidi ya mawazo yangu.
Imana ni ikinyi.
Mungu ni kama mtu hana maumivu.
Imana yemeye gutwara Bienvenu.
Mungu aliyekubali amchukue Bienvenu
Bienvenu yari inkingi mu rugo rwacu.
alikuwa ni kama nguzo mojawapo kwa jamaa letu.
Mugenzi we amaze kugenda, Pascal mukuru we
Mkubwa wake alipoenda,
yagiye, murumuna we yari akiri muto,
alienda bado mdogo wake akiwa mdogo,
ariko yafashe responsabilité. Ndatangara.
lakini amechukua nafasi yake. Nikashangaa.
Twaraganiraga, yakubwira igitekerezo ngatangazwa n'igitekerezo ampaye.
Tulikuwa tukizungumza akinipa wazo mpaka mimi mwenyewe nashangaa na wazo ananipa.
Ndashima Imana kuko yatwaye Pascal igahereza Bienvenu ubwenge, ikamwongera ubundi bwenge kugira ngo akore imirimo yakoze.
Nashukuru Mungu kuwa amemchukua Pascal na akampea Bienvenu akili nyingi ili atende kazi alizozitenda.
Yakoze imirimo myinshi ntobasha kuvuga hano hantu muri uyu mwanya mutoya baduhaye.
Ametenda kazi nyingi ambazo sitoweza kuzizungumzia kwa muda mfupi huu.
Kandi ndashima Imana kuko imirimo yakoze yose atayikoze mu muryango wacu gusa,
Na nashukuru Mungu kana kwamba kazi zote alizozifanya hakuzifanya tu kwa jamaa letu,
ahubwo yayikoreye muri sosiyete yose, mu bantu bose.
lakini amezifanya kwa jamii yote, kwa watu wote.
Ndashima Imana kuko yamuhaye iherezo ryiza.
Nashukuru Mungu kwa kumupa mwisho mzuri.
Jewe ndashima Imana kuko umuvandimwe aje kugenda,
Nashukuru kwamba alipokaribia kwenda,
Imana yabanje kuntegura.
Mungu kama vile ameniandaa kwa tukio.
Imana yo mu ijuru iyo itantegura sinzi kuko uyu munsi imba nkiriho, kandi iyo nja kuba nkiriho ntabwo mba mfite ubu bwenge mfite.
Kweli Mungu asingekuwa ameniandaa, huenda siku ya leo nisingekuwa niko mzima ama nisingekuwa na akili timamu.
Mu byumweru 2 umuvandimwe aje kugenda,
Kwa wiki mbili kabla yeye kufa,
naganiriye n'umutima waje cyane.
nimezungumza na roho yangu sana.
Nibwo namenye kuko umuntu azaganira n'umutima we kandi bigakunda.
Ni hapo nimetambua kwamba mtu anaweza kuzungumza na roho yake na inawezekana.
Naricaga umutima ukambwira ngo se iyo ugiye guhumuriza abandi umutima bazakira gute?
Nilikuwa nikikaa na roho inaniambia hivi, unapoenda kuwafariji watu wengine unajiswali wanajisikiaje?
Kisubiza tawe turi kumwe nkavuga ngo umuntu iyo uhumurije abandi barahumurika, nta kindi bakora.
Na mwenyewe nilikuwa nikijijibu nasema nikiwafariji watu wengine wanafarijika.
Umutima ukongera ukambaza ngo se iyo wowe baguhumurije uzakira gute?
Na moyo unaniuliza tena, hivi wewe wakija kukufariji utafanya nini? Unalipokeaje?
Ngasubiza mu mutima iyo umpumurije naje ndahumurika.
Na mimi najibu tu peke yangu nasema na mimi pia nitafarijika.
Nagera aho ngakomesha,
Lakini nafika wakati mmoja nasema nakomesha, nakemea.
kuko mu by'ukuri nta kibazo twari dufite.
Kwa sababu hatukuwa na shida yoyote ile.
Nageraga aho ngahamagara papa nkamuganiza nkumva nta mahoro bafite,
Ilikuwa nafika muda mmoja namuita baba, namzungumzia, nasikia ni amani.
kumva abavandimwe bose ni amahoro.
Nasikia ndugu zangu wapo amani kabisa.
Ngahamagara kwa data bukwe kumva bose ni amahoro,
Naita jamaa ya kwa baba mkwe na wauliza, nasikia wako salama.
kumva n'iwaje ni amahoro.
Nasikia hata nyumbani kwangu ni salama.
Nagera aho ngahamagara nkandika no ku mbuga zacu mbabaza uko babyutse bose aho baherereye,
Mpaka nilikuwa nikiandika kwa WhatsApp group nikiwauliza gisi walivyo, watu wananiambia wako salama.
kibaza impamvu umutima umbaza gutyo.
Na alafu narudi najiuliza ni kwa nini moyo unaniswali mambo hayo.
Buca ari ku cyumweru batubwira aya makuru ari kuwa gatandatu,
Kukuche ilikuwa siku ya sita, tumepewa habari siku ya Mungu,
turi kuganira mu nzu twese bisanzwe dutera igipindi,
tukiwa tunazungumza kwa hali ya kucheka nyumbani,
numva ndahindutse mu mubiri,
nikasikia mabadiliko kwa mwili.
numva imbaraga ziranshiranye.
Nikasikia napoteza nguvu.
Mbwira umugabo ngo numvishe umubiri wanje ndwaye,
Nikaambia mume wangu ni kama vile mimi nakuwa mgonjwa.
kandi ko numva nta mbaraga ngifite sinobasha kugera mu cyumba.
Na nikamwambia sijisikii tena kuwa na nguvu, hata siwezi kufika kwa chumba.
Hari ku manywa,
Ilikuwa mchana.
mbwira abana ngo nibampereze umusego, hajya nari nicaye ndaryama muri ya ntebe.
Nikaambia watoto waniletee kuseni, nikalala hapo hapo nilikuwa.
Mbwira umugabo ngo bambabarire bampereze byibuze isaha imwe kugira ngo ndebe ko nongera kugaruka kagarura imbaraga.
Nikamwambia mume wangu, tafadhali unipee hata muda wa saa moja niangalie kama nitarejeshwa nguvu.
Bwira nkimeze gutyo,
Na magharibi ikaingia nikiwa kwa hali hiyo.
barambwira ngo nimwe umuti, mbabwira ko uburyo ndi kwiyumva ntabwo ari indwara yo kunywa umuti.
Wakaniambia nitumie dawa, lakini nikawaambia ninavyojisikia haina lazima nikunywe dawa.
Naragiye ndaryama,
Nimeenda nikalala,
bukeye mu gitondo mzuka numva za ntege nke ngizifite,
nikaamka asubuhi nikijisikia bado mdhaifu.
ariko umutima urambwira ngo nimbyuke kuko wari umunsi wo gushima, kuko umwaka wari urangiye.
Lakini moyo ukaniambia amka uende ushukuru kwa sababu ni mwisho wa mwaka, ni siku ya kushukuru.
Numva umutima ntunyemere gusiga abana banje.
Nikasikia roho inakataa nisiache watoto wangu.
Ndavuga ngo mbwira abana ngo mutegura twese twitegure tuje gusenga dushime Imana kuko turangije umwaka amahoro.
Nikaambia watoto jiandaeni nyote twende kumshukuru Mungu kanisani.
Uyu ni murumuna wanje ni we wasigaye,
Ni huyu mdogo wangu aliyebaki,
kuko bari guca basubira mu kigo, arambwira ngo afite amadevuware menshi agomba gukora,
kwa sababu alikuwa na madevoza mingi za kufanya, ilikuwa kukucha warudi shuleni.
aba ari usigara mu rugo.
Ni yeye peke yake alibaki nyumbani.
Tugeze mu rusengero abandi bakomeza gushima, barashima.
Tufika kanisani wengine wakaendelea kupitisha shukrani.
Numva umutima wanje hari ikintu ntari kumenya, ariko hari ikintu yes and papa.
Nikasikia kuna jambo silielewi, lakini kuna kitu hakiendeki.
Ndakomesha, ndahaguruka ndashima.
Nikakemea na nikasimama nikaenda kushukuru.
Mbwira Imana ngo Mana ndagushima kuko turangije umwaka amahoro, twese turi umukwiro.
Nikasema asante Mungu kuwa tumemaliza mwaka tukiwa sisi wote salama na tunaenea.
Maze gushima umwana wanje muto W'imyaka nk'itanu nawe arahaguruka arashima.
Nilipomaliza kushukuru, mtoto wangu wa miaka 5 akasimama naye kushukuru.
Ni natwe ndago twarangije twashimye ba nyuma barangiza ikanisa turataha.
Na ni hapo ni sisi tulishukuru wa mwisho akafunga ibada tukaenda nyumbani.
Ngeze ku gipangu umutima unanira kwinjira mu gipangu.
Nafika nyumbani nikashindwa kuingia kwa upango.
Pereza abana urufunguzo rw'igipangu,
Nikapatia watoto funguo,
ndababwira ngo nibazamuke mu rugo ndabasanga.
nikawaambia waende nyumbani nitawakuta.
Kibaza impamvu umutima utari kunyemerera kwinjira mu nzu.
Najiuliza ni kwa nini roho inanikatalia nisiingie nyumbani.
Uyu nari maze kumva ijwi iwe numva kuko ari muzima, kuko yari asohotse duhuye mu gipangu hanze y'igipangu.
Yeye tayari alikuwa ametoka, nimemsikia nikasikia iko salama.
Abandi bose numvaga ari bazima, twari kumwe nabo ku rusengero.
Na wengine wote nilikuwa nao nilikuwa nasikia ni salama.
Nganire tuganira n'abandi bageraho abandi bararambirwa barigendera, sigara mpagaze nje nyine mu muhanda.
Nikasimama na watu mpaka wakaniacha, nikabaki nasimama peke yangu barabarani.
Geraho ndavuga ati satani ishuka umuntu, buriya wosanga hari ikintu, reka nzamuke nje kureba abana ko ndi bubagaburire.
Nikasema shetani huwaga anadanganya watu, acha tu niamue nipande niangalie kama ni salama nyumbani.
Ninjiye mu nzu,
Kufika nyumbani,
papa arampamagara,
baba yangu akaniita.
kuko mu gitondo twari twavuganye nabo na Maremu Bienvenu,
Tulikuwa tumezungumza nao asubuhi na Bienvenu,
duhana gahunda kuko turi buvugane dusohotse ikanisa, kugira ngo kuko twaganiraga tugatinda cyane.
kwa sababu tulikuwa tunazoea kuongea tunakawia. Nikasema, nikawaambia tutaongea baada ya ibada.
Ahamagaye ndavuga ati nabiciye gahunda nditaba.
Alipoita nikachukua simu nikisema nimemharibia program.
Turaganira bisanzwe, tuja mu gipindi turaseka twese,
Tukaongea kawaida, tukacheka.
turangize ibyo twaganiraga by'ishuri ry'umwana. Arambwira ngo reka baje inama na Bienvenu,
Tulipomaliza kuzungumza kwa shule la mtoto akaniambia acha tufanye shauri na Bienvenu,
nitumara tuguhamagare tumenye ku gahunda uko iraye imeze.
alafu tutakuita tukuambie maelekezo.
Kuko numvaga hari ikintu kitagenda muri jewe.
Kwa sababu nilikuwa nasikia kuna kitu hakiendeki,
Ndavuga ngo reka ndambike telefone nshire ku muriro,
nikasema basi acha nichomeke simu kwa moto ni charge,
ntegereze kuko tuza kuvugana nabo bamaze gukora inama.
basi nitakuja kusubiri, watakuja kuniita baada ya kufanya shauri.
Ya telefone igihe ntarayirambika hasi mbona arahamagaye kandi
Kabla mimi kutia simu chini nikaona ananiita tena.
yari amasegonda.
Ni kama sekunda tu.
Noneho tuyifata urwenya n'umwana, ndavuga ati papa arashaje,
Mimi na mtoto tukasema baba anazeheka.
bo usanga hari undi yaragiye guhamagara akongera akibesha akampamagara,
Hivi ni mtu mwingine alitaka kuita na hakujua amefanya nini akaniita mimi.
kubera kuko papa ni umuntu dutera amablage cyane.
Kwa sababu huwaga tunatea michezo mitani na baba.
Jewe mwitaba nzi kuko ngiye kumuserereza,
Mimi nikakubali simu nikijua naenda kumchokoza.
numva avugije induru.
Nikasikia baba anapiga yowe.
Ndamubaza se niki kibaye papa?
Nikamwambia papa ni nini?
Arambwira ngo Bienvenu arapfuye.
Akaniambia Bienvenu anakufa.
Ndamubwira kuko numvaga nahise numva ashaka ikintu cyari kindimo, numva ndakize mbaye muzima.
Na hapo hapo nilijisikia kupona.
Ndamubwira ati nimurebe musukire amazi, guhwera ni ibisanzwe ku muntu.
Nikamwambia baba mumumwagie maji, unajua kuzimia ni jambo la kawaida.
Ndakupa.
Nikakata simu.
Mu mwanya muto ndasubira ndamuhamagara
Kwa muda mfupi nikamuita tena
kugira ngo numve kuko bamusukiriye amazi yagarutse.
ili nijue kama wamemwagia maji akarudisha fahamu.
Numva bakomeje kuvuza induru.
Nikasikia bado watu wanapiga yowe.
Ndamubaza se byagenze gute?
Nikamuuliza baba ni nini kimepitikana?
Ambwira uko baza bagenda babona umuntu aritse.
Akaniambia gisi walikuwa wakitembea wakaona tu mtu anashuka.
Ndavuga dore se mwageze ku bitaro barapima,
Nikamuuliza baba umefika hospitalini wakapima?
ngo bageze bapimye basanze byarangiye.
Akaniambia wamepima tayari mtu amemaliza.
Ndamubwira ati hari uburyo abaganga, hari igihe umuntu ahwera hari imitsi bashobora kureanima umuntu akongera akagaruka.
Nikamwambia baba kuna wakati mtu anapoteza fahamu na wanaweza kumtia kwa mashine na akarudisha.
None bwira abaganga ubahagararire barebe ico bokora, kuko ibyo uvuga ntabwo byoshoboka.
Waambie waganga wafanye reanimation, unachosema hakiwezekani baba.
Arambwira ngo byarangiye ubu ko baraja muri morgue.
Akaniambia tayari imekwisha mtoto wangu, tunaelekea kwa mochwari.
Komeza kwensista cyane, ndavuga ati mbabarira mwijana umuntu muri morgue akiri muzima.
Nikaendelea kumwambia baba hapana, usimpeleke mtu bado mzima kwa mochwari,
Mu by'ukuri numvaga byarenze ubwenge bwanje.
kwa sababu nilikuwa nasikia ni kama vile yamepita fahamu zangu.
Nari ko mbikurura nkareba uburyo twari tumaze kuvugana nabo mu
Sikuwa naelewa gisi tunatoka kuzungumza nao kama muda wa sekunda tu.
Kumva koko bitoshoboka ko mu masegonda tuvuganye umuntu yoba apfuye.
Nasema haiwezekani kwa sekunda chache tunaongea uniambie mtu amekufa.
Ndamubaza se mwigeze mwabyutse se akubwira ko byibuze hari aho ari kumva ari kuribwa?
Kamuuliza baba, mumezungumza akakwambia anaumwa fasi fulani?
Arambwira ngo ntabwo yari muzima, ntabwo yigeze aribwa.
Akaniambia hapana, alikuwa mzima, hajawahi kuniambia.
Mu by'ukuri bageze aho bamfotorera bari kujana muri morgue, bafata video
Ilifika mpaka nafasi wakachukua picha kuelekea mochwari, wakanitumia,
baratwohereza, ariko umutima wanga kuzakira.
lakini moyo ukakataa kukubali.
Tekereza ukuntu Bienvenu agiye,
Nikawaza gisi Bienvenu anaenda,
umutima urambwira ngo ntabwo bishoboka.
moyo ukaniambia haiwezekani.
Tekereza uburyo mukuru we yagiye Pascal.
Nikawaza gisi mkubwa wake naye alienda,
Pascal yapfuye turi kuvugana nawe, umuntu wari umufite ari kumumpereza tukavugana.
alikufa Pascal tukiwa tunaongea naye, mtu aliyekuwa pamoja naye alikuwa anamupa simu tunaongea naye.
Tekereza uburyo Bienvenu nawe apfuye tumaze kuvugana duhanye za gahunda nabo.
Na nikawaza gisi Bienvenu naye anakufa tukiwa tunamaliza kuongea tukipeana program.
Numva ni ibintu bitoshoboka.
Nikasikia haiwezekani.
Mu by'ukuri naratekereje ngera ahantu numva ubwenge bwanje bugeze ahantu kure.
Kweli nimeingia ndani kimafikira, nikasikia akili zangu zinafika mwisho.
Ariko ndashima Imana kuko twakijijwe.
Lakini nashukuru Mungu kuwa tumeokoka.
Buriya gukizwa, kuba umukristo ni ikintu gikomeye.
Unajua kuwa Mkristo ni jambo la ajabu.
Nibutse ijambo mu Bibiliya rivuga ko ubabaye nasenge, uwishimye naririmbe.
Nakumbuka Biblia inasema na anayehuzunika basi aombe na anayefurahi aimbe.
Mbwira Imana ngo Mana komeza umutima wanje.
Nikamwambia Mungu, Mungu uimarishe roho yangu,
Ndeba kuko ni jewe mukuru usigaye.
kwa sababu ni mimi mkubwa na baki.
Mbwira Imana ngo Mana kuki wabyemeye?
Nikamwambia Mungu, kwa nini umekubali haya?
Twavuganye na Pascal agenda tutarangije ibyo twapanze.
Nimezungumza na Pascal na akafariki pasipo kumaliza tulichozungumza naye.
None Bienvenu nawe turapanze agiye tutarangije ibyo twapanze.
Na hasa Bienvenu naye anafariki pasipo kukomesha tulichozungumza naye.
Numva ndababaye.
Nikasikia hofu, kuhuzunika.
Imana ishimwe kuko Bienvenu apfuye ari umukristo.
Nashukuru Mungu kwa sababu Bienvenu anaenda akiwa Mkristo.
Mu minsi ye ya nyuma yegereye Imana cyane.
Kwa siku zake za mwisho amemkaribia Mungu sana.
Uweruka ageze iwacu mu rugo,
Mwisho alipofika nyumbani
yakomeje kubwira umugabo, yakomeje kuganira nawe, aramubwira ngo bofu ndimo kumva nshaka kwegera Imana cyane.
alikuwa anaambia mume wangu, wakiwa wanazungumza, anamwambia najisikia kumkaribia Mungu sana.
Ndashima Imana kuko yegereye Imana bigakunda,
Nashukuru Mungu kuwa amemkaribia Mungu sana
kandi akarangiza yaravuye mu masengesho.
na kuwa amemaliza mwenendo wake akitoka kwa hali ya maombi.
Imana ishimwe ko yabikoze.
Mungu asifiwe aliyofanya hivyo.
Bienvenu turagukunda.
Bienvenu, tunakupenda
Mu by'ukuri imitima yacu irababaye.
kweli. Kikweli mioyo yetu inasononeka.
Ko ndatekereza uko wagiye uyu munsi nabyemeye kuko nakwiboneye n'amaso yaje.
Nimenafikiri gisi umeenda na leo nimehakikisha nimekuona kwa macho yangu.
Nari ntekereza kuko ari amakuru,
Nilikuwa nadhani ni habari,
ariko nakubonye.
lakini leo nimekuona.
Imana yo ishimwe ko wagize urugenzi rwiza,
Basi Mungu asifiwe kwa sababu umefanya safari njema na ni hilo la ziada.
nicyo cy'ingenzi. Imana yo mu ijuru ishimwe kuko waherekejwe n'abantu bangana gutya.
Mungu wa mbinguni asifiwe kwa sababu umesindikizwa na umati wa watu kama na huu.
Imana ishimwe kuko wapfuye uri intwari.
Mungu asifiwe kwa sababu umekufa kishujaa.
Ntitwavuga imirimo yawe ngo tuyirangize,
Kazi zako siwezi kuzisema nizikomeshe,
gusa tukwifurije iruhuko ridashira ry'abera.
lakini nakutakia pumziko jema.
Murakoze cyane.
Asante.
Muraho neza. Ku batanzi ni Patron Mugema, nije cadet wa famille Colonel Mugema Jose.
Kwa wasionijua mimi ni Mugema.
Naweza tumia Kiswahili, asante.
This? Yes.
Naitwa Patron Mugema, ni mimi last born, ni mimi cadet wa famille Colonel Mugema Jose. Na siko en programme, je m'excuse, na niliona ni vizuri na mimi niseme siku ya mwisho ya grand frère. Bamingi biko sema alikuwa sa mzazi, na grand frère Bienvenu était le papa, alikuwa yeye ndio babangu. C'est très difficile de comprendre parce que je suis un enfant militaire, tulilelewa babazazi yetu biko mukazi. Beaucoup de fois tukuwa tunabaona, c'est Une fois au moins ou bien deux fois. Mais Grand Bienvenu était là pour moi, alikuwa pale kila saa yenye nilihitaji mapenzi ya papa. Pour cela nilikuwa na papa haezi kala bila kuniongelesha, ma Grand Bienvenu ndio alikuwa présent. Beaucoup de fois ndasema kitu tu ya maana sana mwi dunia yenye Grand Bienvenu aliniachia. Tonton Bienvenu, il m'a enseigné, alinifundisha kupatiana qualité parce que tulikuwa tunaikala kunyumba, then anakuya ananiambia, "Patron, kuko watu wenye tuko nasaidia, alors nataka kama kuna vitu wenye utapatiana vya kusaidiana ulete." Dans ma tête sa mtoto nilikuwa naelewa vitu ya kupatiana c'est vitu wenye situmikishi encore. Et pour cela nilikuwa naleta, namwambia hii ndio situmikisha tena, ananiambia rudisha. Et il m'a dit d'amener ile yenye mimi napenda sana mu vitu yangu vyote. Et je l'ai fait, nilimletea, c'était un habit, ilikuwa complet, très cher, ni ndio alikuwa ashaniletea. Nikamwambia hii ndio mimi napenda mu vitu vyote. Akaniambia hii ndio tunafaa patiana. Et j'étais choqué, nikamwangalia. Je lui ai demandé, "Tonton, aye ndio tunafaa patiana hii?" Akaniambia dans la vie haupatianaki kitu yenye hautaki tena. Parce que ce que tu donnes, okay, ufanyie watu chenye unataka bakufanyie. Et si je t'avais amené ce que je ne veux pas, akaniambia angeniletea nguo yenyewe hapendi na mimi singeipenda. C'est ça ce que tonton Bienvenu m'a laissé dans cette monde ici. Deuxièmement, je vais remercier Dieu. Nashukuru Mungu kunisaidia kukua hapa parce que j'étais dans un pays étranger très loin et c'était au moins impossible. Ilikuwa très impossible pour moi d'être ici. Sikuwa na document yenye naweza nileta. Mais Dieu a été avec nous. Nilifanya sœur Béatrice, je la remercie aussi. Nilimfanyia apite munjia yenye angepita emo. Mais Dieu a été avec nous. Kulikuwa ma complication ya mingi sana. Mais avec Dieu, je suis ici à dire tonton Bienvenu, au revoir. Troisièmement, natasema ku la dernière fois nilionana tonton Bienvenu, ye njo alikuya Kenya, Nairobi. Njo kwenye mimi naishi, nasoma kule, ma naishi kwa sœur Bea. Et ok, en tant que les jeunes tunakuwa na macomplication kuelewa vitu wenye watu wakuwa biko watuambia. Parfois tunaona ni makode, vitu wenye havitufurahishe. Et pour cela nilikuwa na, je peux dire que c'est ni kufunga kichwa. J'avais un problème avec ma sœur. Nilikuwa naenda, anataka nikuye mapema mais na extend. So je lui ai dit que j'ai un problème, aongee na sœur. Mais il m'a dit que, "Patron, qui est ton père?" Je lui ai dit que tu es mon père parce que c'est toi qui es présent. Et c'est Dabea qui est ta mère parce que ta maman n'est pas là. Depuis la journée là, je dis que je pensais qu'atakuya ni anisupport, aniambie, tu sais quoi, wewe uko bien, mais il m'a corrigé. Ça montre que tonton Bienvenu alikuwa anaishi kunionyesha njia ya kweli. Et il n'était pas juste mon frère et mon père, mais meilleur ami. Parce que tonton Bienvenu alikuwa ananiambia kila siku, s'il y a un problème yenye unaona huwezi ambia papa, huwezi ambia mama, unataka ambia mtu mnalingana. Il m'a dit que mimi njo tunalingana na wewe. Alors que j'avais mes grands frères, nilikuwa naishi na grand Bukuru. Et il m'avait dit que tu peux me parler parce que et moi aussi je me sentais à l'aise. Kila mtu mwenye anaiona na mie, je peux pas dire cinq mots dans ma vie bila kutia jina ya Bienvenu Mugema, mon grand frère. Et aujourd'hui, être son dernier jour, nilikuwa nataka kuambia grand frère, tu vas nous manquer beaucoup. Ma tunayua hukuenda parce que mwili njo ilienda, mais vision zako uliziacha na watu wengine wataziendelesha. Et tu étais de tellement valeureux à nous na tunakupenda sana. Merci beaucoup.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuvuga ngo Yesu ashimwe muri uyu mwanya
Najua kusema shukrani kwa Mungu kwa wakati kama na huu ni vigumu sana,
biragoye cyane, ariko mutwihanganire ibiba byose
lakini mtuwie radhi kwa kila jambo,
kuko yarakomeretse.
kwa sababu mioyo inaumia.
Nshimiye Imana kuko Imana yatugejeje hano ku munsi wa gatatu wa Bienvenu.
Nashukuru Mungu kuwa tunafika sherehe ya tatu ya Bienvenu.
Twakoze umunsi w'amavuka wari mwiza cyane, wari ibitwenge.
Tumefanya siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa furaha na cheko.
Dukora umunsi wa mariage wari ibitwenge.
Tukafanya siku yake ya ndoa, ilikuwa ya cheko.
N'uyu munsi ubereye kuba uw'ibyishimo nubwo urimo umubabaro,
Na siku ya leo inapashwa iwe ya furaha ingalawa mna huzuni,
ariko tubereye kugira ibitwenge.
lakini inatupashwa tuwe na cheko.
Yesu ashimwe.
Amen.
Tubwiye abagabo bose ngo mwihangane,
Tunaambia wababa wote pole.
mwapfushije intwari,
Mmempoteza shujaa
umuntu wabafashaga mu tuzi.
aliyekuwa akiwasaidia kikazi.
Twihanganishije ababyeyi bose b'abamama ngo mwihangane,
Tunatoa pole kwa wamama wote.
mwapfushije umwana, nimwe mwamubyaye.
Mmempoteza mtoto, ni nyinyi mmezaa.
Twihanganishije abasore bose babanaga na Bienvenu,
Tunatoa pole kwa vijana wote waliokuwa wakiishi na Bienvenu.
twihanganishije abapfakazi bose Bienvenu yafashaga,
Tunawapongeza wamama wajane ambao alikuwa akiwasaidia.
nihanganishije imfubyi Bienvenu yishuriraga.
Tunatoa pole hata kwa mayatima ambaye alikuwa akiwalipia.
Ndababwiye ngo mwihangane,
Nawaambia farijikeni,
igihe cyari iki
muda ulikuwa huu, muda wa Bienvenu.
cya Bienvenu. Nihanganishije ba nyirasenge
Natoa pole kwa washangazi,
na famiye Kega
kwa jamaa ya Kega
na mituwarite yose.
na hata mitiwalite yote.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Bienvenu twamuvuga
Bienvenu tukimzungumzia
umunsi wohera,
usiku unaweza ukaingia.
kandi mutwihanganire tuvuge Bienvenu,
Na kweli mtuvumilie tumzungumzie Bienvenu
turababaye, dufite umubabaro mwinshi,
kwa sababu tuna huzuni mwingi,
ariko mureke tuvuge Bienvenu uno munsi we w'umwisho.
lakini mvumilie tumzungumzie kwa sababu ni siku yake ya mwisho.
Kandi aha mpagaze
Na hapa naposimama
ndi Nyabade kandi ndi Mugema.
mimi ni Nyabade na pia ni mume wangu Mugema.
Muzi kuko akazi kabo katamwemereye kuba ari hano,
Mnajua kazi yake haikumruhusu awe hapa,
nicyo cyatumye naje mbazanira umurambo wa Bienvenu,
na ni hicho kimfanya mimi niwaletee mwili wa Bienvenu
kuko mu nshuti n'abavandimwe bose bamusezere.
ili jamaa na marafiki wamwage.
Bienvenu yari umwana wanje.
Alikuwa mtoto wangu.
Mu mwanya umwe wasangaga duha tuburagiye ukagira ngo none si umwana wanje.
Wakati mmoja tulikuwa tukitania naye, hutoweza kukubali kama ni mtoto wangu.
Hari igihe twagiranye na Bienvenu ikibazo nja iriya muri Kenya,
Kuna wakati tulikuwa na kufarakana kidogo, nikaenda huko Kenya.
ngo abone ndarakaye,
Alipoona nasirika,
Bienvenu yihutira kuja kundeba kugira ngo atengeneze.
akakimbilia kunitafuta ili tutengeneze.
Imana yo mu ijuru ishimwe.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Kandi ndamubabarira,
Na nikamsamehe
kandi birarangira.
na yakaisha.
Bienvenu twabanaga nawe,
Tulikuwa tunaishi naye,
Bienvenu yari inkingi y'umuryango.
alikuwa nguzo ya jamaa.
Bienvenu niwe kuri abana bababwiye,
Hivi watoto wamesema,
twari twaramubwiye ngo ntitwebwe turi abana, uzadutegeke uko ushaka.
tulikuwa tayari tumemwambia sisi ni watoto na wewe uwe unatuangalia unavyotaka.
Niwe warebaga abana bose,
Na yeye alikuwa anatazama watoto wote,
hanyuma akaza ibyo adashoboye akatubwira ngo nimukore iki.
na vile vinavyomzidi anakuja anatuambia mfanye hiki.
Niko kari akazi ka Bienvenu.
Ni hiyo ilikuwa kazi yake.
Bienvenu agejeje ejo bundi
Alipofika hapo juzi,
araduhamagara ngo nituze,
akatuita akasema tukuje.
ati mumanuke natwe turaza
Akasema mshuke na sisi tutakuja,
tugirire ifete hariya i Kalemi.
twende tukafanye sherehe Kalemi.
Ndetse nshaka kumubwira ngo se iyo aretse n'inda azasiga mu rugo,
Nikajisikia kumwambia siuache, nani utaacha nyumbani?
arambwira ngo yaba byari bikunze ngo nabutotaze.
Akaniambia ingewezekana hata mtoto naye akuje.
Bienvenu yashitse umunsi wa kabiri,
Amefika siku ya pili,
ikintu yambwiye cya mbere
alichoniambia cha kwanza,
yarambwiye ngo mama, ngo nazaga forota inzoga ngo mbabarire,
ameniambia mama, nilikuwa na kunywa pombe kiuficho, nisamehe.
ngo kuva uyu munsi umbabarire,
Tangu leo nisamehe.
kuko Bienvenu yagiraga amafungo y'iminsi w'iposho wose w'akantu
Kwa sababu alikuwa na siku ya mafungo kila siku ya 6 ya wiki tangu utoto wake.
kuva ari umwana mutoya, ngo buce butesha ugatangira kunywa inzoga.
Siku moja ikafika akakeuka njia akaanza kunywa pombe.
Mererwa nabi, ndaguma ndamusengera
Nikasikia vibaya, nikaendelea kumuombea.
ngo buce.